Mungu anajua umezunguka vya kutosha, mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, kwa waganga na wagaguzi, bila kupata jibu lolote. Embassy of God for All Nations ikiongozwa na mtumishi wa Mungu IPM akishirikiana na Prophetess Lilian wamezamiria kukutumikia kwa viwango visivyo vya kawaida. Nyota zote zitarudishwa, magonjwa yote sugu yataondolewa kwenye mwili wako. Semina hii itaanza tarehe 26 mwezi wa 10 2016 hadi tarehe 29 mwezi wa 10 2016. Popote ulipo, karibu Mbezi Beach Mbuyuni, kisha ulizia kanisa la Embassy of God. Waweza kupiga simu sasa kwa maelezo zaidi 0653 54 30 30. Umeshabarikiwa. Ikiwa Tanzania ni nchi ya amani, Mungu ameinua nabii katika nchi ya Tanzania ili arudishe amani iliyopotea juu ya maisha yako. Mungu amemwamini vya kutosha nabii wa Mungu IPM.
Nataka kuzimu wasikie habari hizi. Yuko nabii wa Mungu amesimama. Wajua yuko shujaa wa Bwana amesimama leo. Anataka kutabiri juu ya maisha yako. Anataka kutabiri juu ya nyumba yako. Anataka kutabiri juu ya watoto wako.
Matendo yanathibitisha kuwa ameitwa na Mungu. Matatizo yote ulionayo atayashughulikia yote kwa uhakika. Shuhuda moto moto, miujiza ya kutisha, matendo makubwa yanayotisha. Nabii wa Mungu, Mungu amemtumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Usikose kuangalia kipindi hiki hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, all I require for life, God has given me, and I know who I am.
Na unaamini kansa inaweza kupona? Wangapi wanaamini kansa inaweza kupona? Mungu anaweza kumponyesha mtu kansa.
Oh yes.
Wewe unayeniangalia sasa hivi, usiteseke na kansa.
Uh-huh.
Iwe ni kansa ya kizazi, iwe ni kansa ya shingo, hiyo kansa iwe imelika namna gani. Mimi naitwa Prophet IPM. Nakukaribisha uje upone kansa kama wenzio waliopona. In the name of Jesus, receive ukoko.
I see.
Ilikuwaje ukapona kansa? Ulikuwa na kansa wapi? Ilikuwaje?
Kwenye ziwa.
Kansa ya ziwa.
Ndio.
Ilikuwaje? Ulijuaje kama ni kansa ya ziwa?
Nilienda Moshi KCMC.
Moshi KCMC.
Ndio.
Wakakwambiaje?
Wakaniambia shida yako ni kansa na unatakiwa ulete 250,000 tukupasue.
Wakakwambia ni kansa, lete 250,000 wakupasue.
Tukupasue. Ndio. Nikamwambia sijawa tayari, ngoja nirudi nyumbani nikafikirie. Lakini bado hapo hapo nilikuwa na matatizo ya utumbo kuziba, nilikuwa nimelazwa KCMC.
Ulikuwa umelazwa.
Ndio.
Utumbo ulikuwa umeziba.
Ndio, nilikaa siku 9 bila kula, ni drip tunatumia.
Daktari, utumbo ukiziba inakuwaje mpaka utumbo unaziba?
Utumbo unaziba kwa vitu vingi. Wakati mwingine huwa tunaita ni constipation kwa sababu unaweza ukapungua maji.
Kwa hiyo ukipungua maji unaziba.
Kwa hiyo ule uchafu ule unapokuja, kwa sababu unakuwa ni mgumu, unaweka pamoja na vidonda, kwa hiyo ile mikwaruzo ya mucus mle ndani inakuja inaziba. Utumbo unavyoweza kuziba hivi.
Sasa akiziba na ulaji wake unakuwaje?
Ulaji kwa kweli unakuwa ni shida, kwa sababu mtu anatakiwa ule uchafu utoke ili chakula kingine, makapi mengine yaingie. Kwa hiyo kula kwake inakuwa ni shida, kwa sababu wakati mwingine ile gesi inarudi Alafu mtu anakuwa kama anapata kichefuchefu au anabeua, sababu ile harufu inarudi inapitia mdomoni.
Okay. Sasa wewe ilikuwaje utumbo umeziba? Ilikuwaje kwako? Uliweza kula kweli? Kwa sababu kama utumbo unaziba ulikula.
Nilikuwa siwezi, nilikaa siku 9 bila kula.
Siku 9 bila kula.
Ndio. Na mishipa ilikuwa inasumbua.
Na mishipa pia ilikuwa inasumbua.
Ndio.
Baada ya hapo kilitokea nini?
Wifi yangu yuko huko Dar es Salaam. Alipojua kwamba ninaumwa akawa analia, lakini kuna mtu akamwelekeza huku. Akaja huku, alipofika tu huku kuongea naye
Huku kwa babu Loliondo au wapi?
kwa baba IPM.
Baba yupi? Aha, kwa baba IPM. Baba wengi. Ulipofika kwa baba IPM ikawaje?
Ukamwambia wewe una mgonjwa yuko KCMC na anatakiwa atoke haraka, anatakiwa maombi.
Nilimwambia
Ulimwambia, lakini mlikuwa hamjaongea chochote zaidi ya kumwambia kwamba una mgonjwa yuko KCMC.
inawezekana na wewe una mgonjwa wa KCMC. Mimi ninakwambia sasa hivi, lete embassy in the name of Jesus. Receive.
I see.
Ikawaje?
Akanishauri nije huku.
Ukaja.
Ndio.
Ulipokuja?
Nilipokuja nikaendelea na maombi. Kuna kipimo nilitakiwa nipime cha endoscopy kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Kwa hiyo kansa ya ziwa, utumbo umeziba na vidonda vya tumbo. Mtu mmoja huyo.
Ndio. Nikaja ukaniombea, ukaniambia nilale hapa chini. Ukaniambia nakufanyia operation kuanzia sasa hivi tumboni mpaka kwenye ziwa. Na ukaniambia nataka uende hospitali ukapime uniletee vipimo.
Hatutaki, nikakwambia hatutaki maneno, tunataka vithibitisho.
Ndio. Ndio.
Halo? Mungu wetu sio Mungu wa maneno, ni Mungu wa vithibitisho.
Karibu.
Oh yes.
Nikikuombea vidonda vya tumbo, nataka uende hospitali ukaniletee cheti.
Oh yes.
Nikikuombea kansa, usiniambie umepona kwa imani, nataka uniletee cheti.
Ndio.
Wote tuseme evidence.
Evidence.
Nilipokuambia uende uniletee cheti, ukafanyaje?
Tukaenda hospitali ya Burwani. Tukapima, tukaambiwa hakuna vidonda vya tumbo, hakuna vidonda vya tumbo, hakuna vidonda vya tumbo. Inaonyesha kulikuwa kuna vidonda vya tumbo, lakini sasa hivi havipo tena.
Amelala.
Oh yes. Hey, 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 hey.
Unakula kabisa.
Hey, nakula wala sina tatizo. Nilikuwa siwezi, nikila matonge matatu, vijiko vitatu vya chakula natapika, lakini sasa hivi nakula vizuri.
Okay.
Yes.
Vidonda vya tumbo vinapona hospitali, haviponi?
Kwa kweli kupona kwake huwa ni shida sana. Mara nyingi sana watu tunaamini kabisa kwamba vidonda vya tumbo haviponi.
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 Kwa unapewa dawa tu za maumivu.
Ya, utakuwa unapewa dawa tu za maumivu na zile za kulainisha kule ndani ili chakula kiweze kupita vizuri, kwa sababu kunakuwa na vidonda. Kwa hiyo kile chakula kinakuwa kinakwaruza.
Na kikwaruza ndio unasikia maumivu.
Ya, unasikia maumivu.
Sasa umepona. Watazamaji na Watanzania na wana embassy wanataka kusikia. Ili kwamba umepona, ni chakula gani ambacho ulikuwa ukila zamani sasa hivi unakila afu usikii maumivu?
Ni vingi.
Kama
Maharage nilikatazwa, soda na vitu vingi.
maharage, soda, vitu vingi.
Ndio.
Okay.
Alafu kwenye ziwa nikaenda Ocean Road.
Hapo ndio tulikuwa tunasubiri. Hebu tueleze sasa hapo kwenye kansa. Ndugu zetu wengi wamekufa, Watanzania wenzetu wengi wamekufa kwa sababu ya tatizo la kansa. Ilikuwaje kansa? Usilie, Mungu akutie nguvu. Si umeshapona bwana? Labda inawezekana ni furaha. Makofi jamani, makofi.
Uko na baba usilie.
Machozi ya furaha.
Yes.
Ulipoenda kwenye zoezi la kansa ilikuwaje?
Nilipoenda Ocean Road wakaniandikia kipimo, wakaniambia unatakiwa ukafanye TMJ au Muhimbili.
Ukafanya nini?
Nikachekiwe, kuna ultrasound special kwa ajili ya maziwa. Nikamwambia mimi sihitaji kwenda hospitali nyingine, naomba mnipime hapa hapa, kama ni hela tutatoa. Tukatoa hela kidogo, nikafanywa pale pale. Nikaambiwa mbona hamna kansa, hamna uvimbe tena, hamna uvimbe tena.
Wakakwambia hakuna kansa, hakuna uvimbe tena.
Yes. Yes.
Amelala yule pale, kaona amelala.
Oh, yes. Yes.
Wakakwambia hakuna kansa wala hakuna uvimbe tena.
Ndio.
Sasa tutaamini vipi kwamba umepona kansa? Wao madaktari wamekwambia hauna kansa.
Walikwambia kwa mdomo au kwa cheti?
Waliniambia kwa cheti.
Daktari, hebu hakikisha ni kweli amepona kansa au ni bla bla.
Hii ripoti ya kwanza inaonyesha imetoka Buruani. Hii ni x-ray ambayo walipima utumbo, lakini matokeo yalivyokuja yanaonyesha kabisa kwamba kwenye utumbo wake hauna shida yoyote, amepona kabisa. Na hii imethibitishwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2016. Na picha hizi, matokeo ya picha zenyewe ni hizi hapa. Picha ya kwanza inaonyesha kwamba kulikuwa na michubuko kidogo kwenye utumbo kama utakavyoona kwenye picha hapo. Lakini hii nyingine inaonyesha kabisa kwamba hakuna tatizo kabisa,
Shika vizuri hizo watu nani aione.
ule utumbo huu ni ndani. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hapa utumbo wake uko vizuri kabisa, wala huna tatizo. Ile michubuko ile iliyokuwa inaonyesha kule yote hamna. Utumbo wenyewe kama unavyoona. Ndani ukiangalia kwenye TV hapo utaona vizuri sana atakavyokuwa anavuta. Tumbo ni mzima kabisa, mucus ipo ya kutosha, gesi ipo ya kutosha na maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo ni mzima kabisa, hapa chakula kinaweza kupita kama kawaida. Ukilinganisha na huu wa kwanza.
Yes. Our prophet.
Hii ripoti ya pili imetoka Ocean Road. Hii ni ya tarehe 5 mwezi wa 10 2016.
Ocean Road.
Ni Ocean Road. Kipimo hiki walikuwa wamepima uvimbe kwenye ziwa la kushoto. Kulikuwa na uvimbe kidogo ambao wao waliuona, lakini conclusion ambayo ni mwisho inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kama kimchanga, mchanga mdogo sana kwenye ziwa la kushoto, lakini imetestiwa kabisa kwamba wala sio kansa, hamna kansa tena, kansa imekwisha.
Yes. Makofi kwa Prophet IPM.
Aha.
Yes.
Halo. Mungu anaweza akaponya kansa.
Oh yes.
Kama Mungu anaweza kuponya kansa, anaweza kuponya wewe pia magonjwa yako yote in the name of Jesus.
Oh yes.
Wewe uliyeko mbali usiteseke. Usiendelee kuhangaika. Watu wanapona kansa kwa evidence.
Yes.
Magonjwa makubwa watu wanapona kwa cheti, sio maneno, kwa cheti.
Oh yes. Mm.
Njoo na wewe embassy uhudumiwe in Jesus name.
Oh, yes. I see.
I receive.
Aha, ona dada analia kwa furaha. Haya machozi ni ya uchungu au ni ya furaha?
Ni ya furaha.
Unawaambiaje watu wenye matatizo kama hayo, wana vidonda vya tumbo, wana utumbo umeziba, wana kansa ya maziwa, wana watu wengine wana kansa ya koo, sio kansa ya shingo, unawaambia?
Na washauri waje hapa Embassy. Mimi naishi Same, Kilimanjaro.
Umetoka Same Kilimanjaro kwa ajili ya kuja kupokea uponyaji.
Ndio.
Wewe uko Mbagala hapo unasema niombee kwenye simu.
Ndio.
Wewe?
Yeah.
Na nilikuwa ninavimba miguu, uso ulikuwa unavimba.
Ulikuwa unavimba miguu na uso.
Ndio. Nikakwambia ukashika tu miguu, ukasema umepona.
Nikashika miguu.
Ndio.
Wewe unataka kuombewa kwenye simu, umesikia? Lazima ushike miguu. Yesu akusema mtawaombea kwenye simu.
Yes.
Alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa.
Oh, yes.
Kwa kweli ni siwezi kueleza kwa sababu sikutegemea kama nitapona.
Mungu ni mwema.
Namshukuru Mungu, namshukuru Baba IPM kwa kunisaidia.
God is good. Yes.
Natamani hata kurudi nyumbani, natamani nibaki huku.
Baba yetu. Oh.
Mume wako yuko wapi?
Yuko Same.
Yuko sawa.
Ndio.
Ulipomweleza alisemaje kwamba umepona?
Alifurahi.
Alifurahi.
Ndio.
Na ndugu wengine ambao walikuwa wanafahamu una kansa nao walikuwa wanasemaje?
Wamefurahi na wazazi wangu mpaka wamelia. Mume wangu amesema nitafanya mpango nije nikuchukue, lakini na mimi nataka nifike hapo kwenye hilo kanisa.
Yeah. Hey.
Mungu akubariki sana. Utakapokwenda Same, utakaporudi Same, Basi waambie watu wengine wenye matatizo kama hayo, na wao pia waje Embassy Dar es Salaam, Mbezi Beach Mbuyuni, na wao pia waje wapate neema hii. In Jesus name, amen.
I
Amen.
Mungu anajua umezunguka vya kutosha mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, kwa waganga na wagaguzi bila kupata jibu lolote. Embassy of God for All Nations ikiongozwa na mtumishi wa Mungu IPM akishirikiana na Prophetess Lilian wamezamiria kukutumikia kwa viwango visivyo vya kawaida. Nyota zote zitarudishwa, magonjwa yote sugu yataondolewa kwenye mwili wako. Semina hii itaanza tarehe 26 mwezi wa 10 2016 hadi tarehe 29 mwezi wa 10 2016. Popote ulipo, karibu Mbezi Beach Mbuyuni, kisha ulizia kanisa la Embassy of God. Waweza kupiga simu sasa kwa maelezo zaidi 0653 54 30 30. Umeshabarikiwa.
I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. And I sent my word, and I healed your disease. I am the Lord, your healer. This is his word. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. And I sent my word, and I healed your disease. I am the Lord, your healer. This is God's word. It's his promise. In Exodus 15, verse 26, he says, I am the God that healeth thee. In Psalm 107, verse 20, he sent his word and healed us. The Bible says his word will not return void, but it will accomplish the purpose for which it is sent. God's word in the name of Jesus is more powerful than cancer, heart disease, or any disease that you can name today. So let's put his word on our lips and let his healing come to us as we sing it to him. You are the God that healeth me. Let his healing come as we sing it. Sing. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and you healed my disease.
Amepona huyo. Nenda mama.
Yeah. Yeah.
Wow, karibu mtazamaji wa kipindi cha GGR. Jina langu ni Prophet IPM. Leo niko na mama yenu.
Prophet Lilian IPM.
Tunawapenda sana na ndio maana leo tumekuja kwa pamoja hapa ili tuweze kukaribisha kwenye semina hii ambayo Mungu atafanya mambo ya ajabu. Anasema mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia. Kisukari kupona, kansa ya ziwa kupona, mambo mengine hatuyataji, wewe tu unayajua ulionayo katika mwili wako. Njoo. Hatuwezi kuorodhesha magonjwa yote, ila tunachokwambia njoo. Hatuombei watu kwenye simu. Prophetess, watu wamekuwa wakikusumbua, wanakupigia simu, wanakuambia wanataka kuongea na prophet, wanataka waombee kwenye simu. Jamani, watu hatuombei watu kwenye simu. Njoo. Yesu hakusema tuwaombee watu kwenye simu. Alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mbezi Beach sio mbali. Wametoka watu Ujerumani.
Wengi.
Watu wametoka mikoani, wametoka Njombe, watu wametoka mikoa mbalimbali, wanakuja kwenye kongamano hili.
Ndio.
Ni kesho. Ni kesho mama.
Ndio. Ndio Prophet.
Kesho, mtazamaji wa kipindi cha GGR.
Yes.
Na kukaribisha, usiteseke, Mungu yupo. Wewe unayeumwa ndio kinachokuhusu wewe.
Aha.
Acha kusikiliza maneno ya wengine. Wewe muhusika unayeumwa, ugonjwa huo hakuna mtu anakubebea, ni wewe mwenyewe.
Yes.
Tatizo hilo, shida hiyo, umaskini huo, kafara zilizofanyika juu yako, ni wewe mwenyewe ndiye unayeteseka. Kwa hiyo ninakuomba kwa idhini hii na wakati huu, njoo kesho saa 9 Embassy of God for All Nation iliyopo Mbezi Beach Mbuyuni. Popote ulipo, panda gari, njoo mpaka kituo cha Mbuyuni Mbezi Beach, njia ya Tegeta. Ukifika Mbuyuni, shuka, waambie ninaenda kwa Prophet IPM. Utafika, tutakuhudumia. Namba za simu ni 0653 54 30 30. Narudia tena 0653 54 30 30 au
0714 28 44 19.
moja tena 0714 28 44 19.
0714 28 44 19.
Namba hiyo utakapoichukua piga ili tukuelekeze tulipo na wewe uweze kufika kwenye kongamano hili. Ni siku ngapi mama?
Ni siku 4.
Ni siku 4 za suluhisho. Historia yako inakwenda kubadilishwa in the name of Jesus. Usikose yani usikose, usikose. I promise you, magonjwa yako yote sugu yatakwenda kuisha.
Amen.
Sisi ni vijana, bado hatujawa wazee, tunamtumikia Mungu kwa furaha, kwa amani.
Yes. Sana sana.
Tunampenda Mungu, tunampenda Mungu, tunamtumikia Mungu, na Mungu ametupa neema hii ya kuweza kumtumikia tukiwa vijana.
Sana. Sana. Yes.
Kwa hiyo tunakupenda.
Nawapenda sana.
Usikose semina hii
Usikose.
tarehe 26 mwezi wa ngapi?
Wa 10.
Mwezi wa 10 2016.
Yes.
Mungu atakuhudumia kwa kiwango kisicho cha kawaida.
Na historia yako itabadilika.
Mama na historia,
Historia yake itabadilika.
na historia yako itabadilika.
Yeah. Maybe historia yake mtaani kwao ni kwamba anajulikana kila mwezi huwa anapata dawa za ugonjwa fulani au anajulikana kuwa ana kansa.
Prophetess, umezungumza kitu kikubwa sana.
Ninakuhakikisha.
Unakumbuka huyu mama ambaye alisema kwamba alikuwa na cancer, alikuwa na dawa,
Kajaza kikabati nyumbani cha dawa.
drawer nzima imejaa dawa.
Yeah.
Usikubali maisha yako kunywa dawa maisha yako yote. No!
Kataa, Mungu hajaumba uishi hivyo hata siku moja. Mungu ameumba uenjoy, ufurahi na kusimulia matendo makuu ya Mungu.
Alafu huu upako ambao Mungu ametupa, huu upako hatutaki kukaa nao sisi. Huu upako ni kwa ajili yako wewe.
Yeah.
Njoo upone. Hakuna masharti.
Hakuna.
Hakuna Mungu anasema mmepata bure, toeni bure.
Toeni bure. Yes.
Utapona bure in the name of Jesus.
Yes.
Usikubali kuteseka, usikubali kuhangaika, usikubali kusumbuliwa, umetukana vya kutosha.
Aha. Aha. Yes.
Wakati wako Mungu kupa muujiza.
Sema inatosha, naye Mungu atabadilisha.
Kubali moyoni mwako. Unajua Mungu anasema Marko 5:25, yule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12 na kuhangaika kwa matabibu wengi, lakini alisema moyoni mwake kwamba nikigusa pindo la Yesu msiba wangu kabose kabosia, msiba wangu utakwisha.
Aha. Yes. Ndani ya moyo wake nikigusa pindo la Yesu, msiba wangu utapona. Utapona. Na kweli alipochukua hatua akashika pindo la Yesu, ule msiba wake ulikoma hapo hapo. Kwa hiyo yes.
Biblia inasema ulipona hapo hapo. Yesu akasema nguvu zimenitoka mwilini.
Yes.
Mungu ameweka miujiza ya kutosha ndani yetu. Tutakuhudumia kwa viwango visivyo vya kawaida.
Vya kawaida.
Utashangaa lile gonjwa ambalo limekuwa ni jina kwako, wamekuita yule jamaa bwana anaumwa ugonjwa fulani bwana, imekuwa kama ni aibu kwako.
Yes.
Mungu anakwenda kuiondoa popote ulipo ndani ya nchi ya Tanzania. Usikubali kuteseka. Tumeona watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Uganda, watu wanatoka Zambia, wanakuja kupokea hii neema ambayo Mungu ameiweka ndani yetu.
Yes. Na kuna mtu amenifurahisha sana, yeye yuko mpakani, mpaka wa kuelekea Kenya, ambaye baba si umemwona juzi, amesema yeye kongamano ni mbali.
Yes.
Yani ameona kwamba awai kabla ya hiyo siku, ameshakuja na kahudumiwa, ameondoka. Sasa wewe usikose.
Kwa hiyo usiseme kwamba mimi niko mbali. Dada mmoja akanipigia simu akasema, mtumishi wa Mungu, niko mbali huku, niko huku mbali huku Mbagala. Acha hizo bwana. Popote ulipo, panda gari Makumbusho, panda gari ya Tegeta, waambie wakushushe kituo cha Mbuyuni. Tunarudia namba za simu kwa mara ya mwisho.
Lakini pia Prophet, pale kuna bango kubwa ambalo liko pale Mbuyuni. Ukifika utakuta bango kubwa.
Utaona bango kubwa kwa wale wanaokuja na magari, utakuta bango kubwa limeandikwa Prophet IPM.
Aha. Itakuelekeza mshale.
Utaona picha kubwa, alafu tumekaa wawili, mimi na mama yenu.
Utaweza. Yes.
Utapoliona hilo litakuelekeza, utafika kanisani. Namba ya simu ni 0653 54 30 30.
30 30.
Namba hiyo pia iko kwenye WhatsApp. Lakini pia 0714 28 44 19.
4 4 1 9.
Pia namba hiyo iko WhatsApp.
Yes.
Usikubali. Mama, nimesahau namba ya Vodacom.
Ya Vodacom ni 0757 67 26 66.
Hebu tajia namba ya Vodacom. Hiyo hapo inayopita chini.
Yes.
Andika hiyo namba hapo. Maisha yako yatakwenda kubadilika. Hakuna ugonjwa usiopona. I promise you, we promise you.
We promise them.
Hii lugha ya watu hii.
Yeah. We promise.
We promise you.
Yeah.
Your life you will never be the same again in the name of Jesus.
It will never be the same again. Yes.
Amen. Mungu akubariki.
Amen.
Nategemea kukuona kesho kwenye kongamano.
Yes.
In Jesus name. Amen.
Amen.
Asante.